Jamani, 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 yani hii imenifanya nigune, nione maajabu ya dunia. Waswahili walisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na tena wakasema sikio hili hili la kufa sikio, lakini likiwa limekufa hilo katu katu halisikii dawa. Ndiyo ambayo yanajitokeza kwa mwanadada huyu ambaye ni shemeji yetu wa zamani kutoka kwa Dogo Janja, Janjaro, Janjaro, Janjaro. Hapa kweli ulijiweka? Ama kweli ulifanikiwa. Sasa mwanadada huyu yeye amekuwa akiposti picha mbalimbali katika mtandao wa kijamii, mtandao wake wa Instagram. Sio dhambi kuposti picha zake, lakini mwezi mtukufu huu mama, jamani jamani, amekuwa akiposti picha zake mbalimbali zikiwa zina ushawishi. Ona kama hii. Na leo tu ameposti picha nyingine ikiwa inaonyesha ile michirizi ya nguo yake ya ndani. Huko waja sasa wakaanza kutoa maneno, mara o tunaozoom tujijue, mara o ukizumu unaona nini, mara mtu komeshe na vitu vingine vingi sana. Naona mara nyingi sana. Na kuna siku huyu mwanadada aliwahi kuposti picha hii. Kuna picha aliwahi kuposti huku Instagram na ikapelekea kuleta mzozo mkubwa kwenye jamii na hatimaye kuamua kuifuta picha ile. Alipostiga akiwa bichi fulani hivi, sitaki kuiweka hapa mie. Nadhani utakuwa unaikumbuka vyema, eh? Kwa kweli jambo hili limekuwa likizua utata sana, hasa katika picha zake huyu mwanadada. Wewe unazungumziaje juu ya mastaa mbalimbali kuposti picha ambazo zinaonyesha maungo yao? Na hata kama ukiwa umevaa vizuri kwa maana ya full dress juu mpaka chini inafunika miili yao, lakini kuna viashiria tu wa kwamba utaona kwa ndani vinaonyesha maungo yao. Una maoni gani juu ya mastaa wetu wa Bongo Tanzania? Picha hizi zimezua mgumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekomenti mengi, watu wamezungumza mengi, hasa mwezi huu mtukufu Ramadhani. Mimi wacha niishie hapo, sijasutwa mie. Kazi kwetu ese. Tunaumia ni sisi tusio na